Laitungejua nakupenda, moyoni mimi nahuzunika, usinitose utaniumiza, mapenzi yananitesa.
Yes, kutoka 255 hii ni Tanzania na tunamaanisha sehemu moja tu ambao unapata vitu vizuri, tunamaanisha Syli Classic TV. Asante kwa kushow love na sisi kila dakika unakuwa umetisha kinoma noma. Asante pia kwa kuendelea kushare, kuangalia kile ambacho tulikuwa tunafanya kutoka hapa Syli Classic. Nikufahamisha tu Instagram tunapatikana kwa jina moja tu, hati Syli Classic TV. Lakini pia ukipita pale Facebook jina ni hilo hilo tu peke yake. Mimi msanuaji wako naitwa Jay Waladha. Pale Instagram behind the camera, nyuma ya kamera, mzee mwenye mashoti yake makali makali, utamkuta pale Instagram @IMKasa. Ye bana. Leo tuko future na mwanetu ambaye anafanya mziki mzuri, ambaye ni legend wa muziki, waasisi wa muziki. Tupo na Spack na tunapiga naye story. Kwa hiyo stick na sisi ujifunze mengi sana kutoka way back anaanza muziki mpaka sasa hivi yupo na tunapiga naye story. Spack, inakuwaje?
Alhamdulillah.
Mambo yanaenda
Aisee, Mwenyezi Mungu ana bless sana.
za miaka mingi.
Uzima tunao.
Sawa sawa. Tuanzie tu kwenye ukimya hapo. Kwenye ukimya ndo tuanzie, afu mengine yaendelee. Ukimya umekuwa mrefu sana. Nini tatizo?
Ni kujipanga tu. Ni kujipanga kuona kuanzia kule pale tulistop na je tunavyokuja tuliishia wapi, na je katika mwendelezo ambao tunakuja nao tuendeleze kitu gani, tujifunze baadhi ya vitu ambavyo tulikosea pale awali, na hapa tunapoanzia tena katika ujaji wetu wa game tuwe na changamoto, tuzione zile changamoto ili tujaribu kufulfill vitu ambavyo tulikuwa hatunavyo. Yeah.
Yes. Labda kuna kitu kinaitwa familia. Na tukiangalia baadhi ya wasanii wengi wanakwambia mimi nilikuwa kimya kidogo kwa ajili ya kulea na nini na vitu kama hivyo afu nirudi. Labda familia imechangia kwa kiasi fulani tusikuone.
Yeah, zinachangia pia, ya familia inachangia kwa sababu alikuwa Spack mdogo mdogo. Yeah, lakini sasa hivi nadhani hata ukiniangalia kidogo Spack ni baba. Spack ni baba. Kwa hiyo familia inachangia kwa sababu tayari niko na wife na niko na watoto watatu pale Mbezi Beach. Kwa hiyo maisha mengine yanaendelea tofauti na muziki.
Hivi ni vipi maisha ya Tunda Man na Spack? Ile ilikufa kabisa hatuwezi kuiona na ndio ikasababisha mmoja asionekane mmoja aonekane?
Hapana. Familia bado ipo ya Spack na Tunda Man inaendelea na project zipo za Spack na Tunda Man, isipokuwa time bado haijafika ya kurelease. Yeah, lakini bado tupo mimi na mwanangu. Yeah.
Kuongea na Tunda imekuwa lini? Yaani wakati mnawasiliana kwenye simu au kukutana, mara ya mwisho ilikuwa lini?
Kuonana nadhani tuna kama miezi miwili au mitatu kama sikosei, lakini kuwasiliana kwenye simu hata juzi tulikuwa tunazungumza juu ya project inaitwa Matatizo. Tulikuwa tunazungumza kwamba tunafanyaje ili iende. Yeah, kwa hiyo karibu tuko nao, lakini Tunda Man ana kazi zake kama Tunda Man, mambo yake ni mengi, Spack naye mambo yake ni mengi. Kwa hiyo kupitia hayo mambo sometimes ndo kuna sababisha tusionane mara kwa mara. Yeah.
Okay, sawa. Tuiangalie game ya sasa hivi. Game yenu ambayo mmeifanya kipindi hicho na sasa hivi. Game imebadilika sana. Sasa hivi game ni biashara, watu wanapiga hela, watu wanakuwa matajiri tunawaona, wana inspire watu wengine wafanye muziki. Game ya sasa hivi kwako wewe kama legend wa muziki unaionaje kwanza? Yaani kitu gani ambacho kimeongezeka ama kimepungua watu wanakimiss kwenye muziki wa sasa hivi?
Ya, kitu ambacho niligundua kwamba watu wanamisi Bongo Flava ya zamani, kwa sababu Bongo Flava siku hizi ina mapungufu tofauti na ile game ya zamani ambayo tulikuwa tunafanya. Kwa hiyo hata nikitembelea baadhi ya sehemu nagundua kwamba watu wanamisi Bongo Flava ya zamani, isipokuwa vijana nao wa sasa hivi wanafanya ila hawajajiongeza kwamba watu wanahitaji nini. Yeah.
Kwani ni kipi ambacho wanakikosea? Yaani ukiwa kama brother sasa unatakiwa uwanyooshe kwamba bwana, wadogo zetu sio hivi ni hivi. Kipi ambacho wanakikosea wao?
Wao unajua sasa hivi wanafanya mziki kwa kufuata instrument zile biti ambazo ni za mbele sana. Unajua nchi yetu Tanzania kuna kitu chao, kuna Bongo Flava ya kwao. Ushanifahamu? Isipokuwa sisi tu, yani kitu mimi ninachokiona kwa hawa ambao wanafanya kila siku wana release track mpya ni kwamba wao wanafanya game ya kuadapt kutoka nchi fulani, wao ndo wanaileta game nyumbani hapa, isipokuwa nyumbani pana mziki wao.
Upo mziki wao. Ya, kuna Bongo Flava ukizisikiza za zamani unaamini kwamba hiki ndio cha kwetu. Ya, lakini siku hizi nowadays sioni ya. Isipokuwa kwa game yao wanaoifanya wanafanya vizuri. Ya.
Cha kuwashauri labda
Wakae chini wagundue kwamba Tanzania kama Tanzania inahitaji nini. Ya, inahitaji Bongo Flava gani ndio wao waifanye.
hivi
Muda mwingine sio kwamba labda lazima ufanye kitu kwa ajili ya kuingiza kitu. Ushanifahamu, lakini unaweza ukafanya kitu kwa ajili ya unyonge wa watu. Yeah, the matter is. Yeah.
Na hiyo ndo game mlikuwa mnafanya zamani. Yaani unafanya kwa ajili ya mapenzi ya watu, haufanyi kwa ajili ya biashara. Na ndio maana sasa hivi tunawaona hamuonekani sana. Tunawaona hao ambao wanafanya kwa ajili ya biashara zao. Sasa tukiiacha hiyo, wakati umetulia labda umechill sehemu alafu kwa unasikia kuna watu wanazungumza kwamba kuna team fulani na team fulani, kuna media fulani na media fulani, msanii fulani hawezi kucheza kwenye media fulani. Hii story kwako wewe huwa unaichukuliaje? Na ukiangalia una coming up zako za nyimbo zako, unatakiwa urudi kwenye game, kwako wewe hii inakukaaje kichwani?
Ni kwamba ifikie tu time tutoe ile hali ya umimi au usisi. Yeah, ndio tutafika tunapopataka. Yeah, umimi na usisi pale utolewe. Tutafika tu tunapopataka.
Yaani kivipi yani? Unajua sisi tunazungumza na watu, mtu anaangalia mimi na sisi tunautoaje?
Unajua kama ambavyo umesema hapo awali kwamba kuna timu, ushanifahamu, zile timu zisiwepo. Tukitaka Bongo Flava yetu ifike mahali tunapopataka, timu zisiwepo. Ya, maana ya timu ina maana nitasapotiwa mimi alafu itafika kipindi wewe husapotiwi. Ushanifahamu? Huo ndio mimi na usisi. Tutoe. Tukitaka tufike mahali sehemu nzuri, tutoe ule usisi, tusibaguane. Yeah.
E bana, ni lazima tumzungumzie hapa. Tutazungumza kidogo tutamzungumzia kidogo Diamond Platnumz. Kuna story ziko mtaani kwamba yule jamaa bwana, kulingana na jinsi ambavyo anautengeneza mziki na ulivyokwenda, atengenezwe sanamu ikae tu sehemu, ichaguliwe mkoa, kama ni Dar es Salaam, kama ni Mwanza, kama ni wapi, ikae tu kama kumbukumbu. Hivi unaamini hiyo sentence iko sahihi kweli? Unaona kweli yeye ana bendera ya kuweza kuwekwa sanamu pale?
Unajua mpaka unaambiwa wengi wape. Ya, wengi wape. Unajua mpaka watu wakagundua kwamba Bwana Platnumz anatakiwa afanyiwe hivyo. Ana mchango wake naye katika game. Ya, ana mchango wake. Kwa hiyo mimi sioni kama ni tatizo. Na naona ni sawa tu.
Otherwise wangewekwa akina Juma Nature, akina nyinyi ambao mmehangaika kutengeneza zile njia mpaka kufika hapa, madogo wakaja wakajua na wakaangalia wakaona wapite hapo waende, sababu nyie ndo baba wenyewe. Kwa nini nyie hawakuwafikiria?
Kwa sababu unaambiwa wengi wape, kwa nini hawajamfikiria Bwana Kibla, hawajamfikiria brother kama Madi, ushanifahamu, akafikiriwa Bwana Diamond. Kwa hiyo wengi wape. Inawezekana kuna sababu za msingi mpaka yeye kufikiriwa kwamba labda ni icon fulani ya nchi. Inawezekana, ila siwezi nikalizungumzia sana zaidi.
Sasa hivi kuna coming up yako ambao umenidokezea behind the scene kwamba unarudi kwenye game na kurudi kwako tunakutegemea sana. Lakini sasa hivi kuna style za kurudi kwenye game. Kuna kick ama kuna kuja wewe kama wewe. Lakini unapokuja wewe kama wewe, ina maana kuna pesa nyingi itatumika ili uweke watu attention waweze kukufuatilia. Hivi kiki kwa upande wako tuitegemee sasa kwenye coming up yako ili tuweze kukuona tena kwenye main?
Kwanza cha kwanza mimi siamini katika upande wa kiki. Na ndio maana hata ukinifuatilia sinaga skendo. Ya, huwa siamini katika maisha ya hivyo. Ila naamini katika kitu ninachokifanya. Nilipo stop na nimejipangaje kurudi. Lakini haimaanishi kwamba lazima nitangulize kiki. No. Ukisikia jambo linalomhusu Spack, hiyo sio kiki. Inawezekana ni original kabisa limemtokea. Ila hapa hakuna maisha ya kiki. Siamini katika maisha hayo. Yeah.
Okay. Spack ni tunarudi kwenye familia kidogo wakati tunamalizia malizia. Spack ni baba wa aina gani? Ni bora baba au ni baba bora? Unajua sentence iko mara mbili, kuna bora baba alafu kuna baba bora. Ni baba gani?
Nadhani tulikuwepo wote tangia jana katika shughuli ambayo inaendelea. Ya, nadhani kuna muda uligundua nilipigiwa simu nikaambiwa mtoto wangu kidogo anajisikia vibaya. Ya, nilikosa attention katika hilo. Ya, kwa niaba ya kuijua hali yake ni nini tatizo, je, ufumbuzi ni ufanyeje, japokuwa niko mbali naye.
Kwa hiyo ina maana kwamba nilisolve mapema sana, tena kwa dakika hizo hizo nikasolve tatizo lake. Kwa hiyo mimi ni baba bora, sio bora baba. Mimi ni baba bora. Wanangu mimi niko na watoto watatu na wife. Kwa hiyo wanajivunia kuwa na baba bora, sio bora baba. Mimi ni baba bora. Yeah.
Tunakuja kwenye project sasa. Project yako mpya ni inaitwaje na tuitegemee mwezi gani kwenye huu mwaka au tunasubiri tena kama tulivyozoea kusubiri?
Hapana. Awali hapo tulikuwa tunataka kurelease track inaitwa Matatizo, yuko Spack na Tunda Man pamoja na Young Killer. Yeah, tukataka kuirelease lakini tumeshoot mimi na Tunda Man, lakini Young Killer bado hajafanya hizo clip za kwake. Kwa hiyo ina maana kwamba tukasema it's better tuwepo wote tulioimba ile jambo katika ile track, tuwepo wote kwa pamoja. Kwa hiyo tukasitisha kuirelease Matatizo kwa sababu bwana mdogo wetu Young Killer hajafanya, na nadhani ni kwa ajili ya majukumu yake binafsi kuwepo busy. Kwa hiyo kwa sababu tunasubiria Young Killer afanye clip zake, mimi nikaona binafsi ni vema niachie track yangu inaitwa Haiko Sawa. Ya, kwa hiyo ni wiki hii hii track itakuwepo inaitwa Haiko Sawa.
Haiko sawa imezungumzia nini? Haiko sawa game, haiko sawa nini, haiko sawa unavoonewa, haiko sawa labda ambavyo umedhulumiwa, haiko sawa nini?
Mimi nadhani tuiache kama neno au kama jina kwamba haiko sawa. Isipokuwa wataitafuta watajua ni kitu gani ambacho nilikuwa na maanisha kwenye haiko sawa. Kwa sababu nikizungumza hapa tutafanya branda kidogo. Tutamaliza utamu. Kwa hiyo inaitwa Haiko Sawa. Yeah.
Sasa hivi maisha ni Instagram mzee wangu. Upo?
Nipo.
Iko active na inakwenda, watu wanakuja kuja.
Kuna muda ambapo nilistop Facebook zote, nilifunga Facebook, Instagram, kila kitu nilifunga.
Kwa nini?
Kwa sababu ya ukimya wangu. Unajua nilistop nadhani ni miaka 7 ya kwenye game. Kwa hiyo ina maana kuna baadhi ya vitu ukivifanya viwe active, hususan kama mitandao ya kijamii, unaruhusu disturbance kwako. Mimi kuna muda mwingine huwa sipendi uniulize kuhusu muziki, niulize kuhusu maisha as a person. Yeah, kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilivifunga, lakini nowadays vinaenda.
Kitu gani kinakuboa pale Instagram? Zile comment za wewe bana umepotea, hatukuoni, ndio hizo zinazokusababisha ufunge?
Kwanza mimi ni mtu wa kwanza nadhani ambaye ukiniuliza swali na kujibu. Yaani ukinifata mazingira ambayo sitaki kila mmoja ajue kinachoendelea, lakini ukanifata private, ukanifata mimi na kujibu. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu nilifunga Instagram, Facebook zote nilifunga kwa sababu kuna baadhi ya mtu anaweza aka comment kwenye wall pale. Aka comment, ina maana kila mmoja anagundua kinachoendelea, lakini unamjibu tu vizuri. Bado yeye anakuuliza unarudi lini? Hapana, bado nipo. Ya, bado nipo, isipokuwa tuamini tu kwamba kuna maisha tofauti na muziki. Yeah. Yeah.
Tumewashauri wasanii wa sasa hivi ambao wanafanya vizuri. Sasa ukiwa kama brother, tunaomba washauri wale wasanii ambao sasa ndo kwanza mtu anapiga hatua kuingia studio ili aonekane. Kitu ambacho unamshauri akizingatie ili aweze kufika sehemu ambayo anaitaka, kwa sababu tunaamini una experience kubwa sana kwenye muziki wa Bongo Flava.
Discipline. Yeah, discipline. Discipline huwa ni kitu ambacho ni muhimu sana katika maisha yote, tofauti sio mziki tu. Yeah, kwenye maisha tu ambayo binadamu binafsi anatakiwa kuwepo nayo, hakuna kitu kingine tofauti na discipline. Yeah, ni jambo la msingi sana. Yeah, hilo ni jambo la msingi. Yaani unapokuwa na heshima, haijalishi unaweza kuifanya hiyo Bongo Flava au una pretend tu. Una act act, ila mtu anaweza akakufikiria kwa namna nyingine kwa sababu wewe una heshima. Yeah.
Wewe na Tunda Man sasa. Way back mimi nasikiliza radio zinafanya vizuri, tukasikia bwana Tunda Man na Spack ugomvi wao mkubwa ni kuhusiana na ile ngoma ya Nipe Ripoti ile. Hivi ni kweli ni ndo iletaga mpaka mkaachana kabisa, kila mtu akaanza kufanya mambo yake, afu mje mrudiane sasa hivi?
Kwanza raia wagundue tu na wafahamu kwamba mimi huwa sinaga ugomvi na mtu. Ya, mimi sina ugomvi na mtu aina yoyote. Kapteni ni mshikaji wangu, ni ndugu yangu, ila kuna kuteleza muda mwingine. Inawezekana yeye ndo aliteleza, ila hata kama ukisikia rumors za ugomvi ambazo zinakuwa zinaendelea, lakini nadhani wewe binafsi kama wewe hukuwahi kuniona mimi nikimzungumzia Tunda kwa ubaya au kwa uzuri. Yeah, kwa hiyo mimi sina ugomvi naye.
Ila yeye alikuzungumzia.
Ndio maana nikasema kwamba kwa sababu sisi wote ni binadamu, hayo ni madhaifu ya kwake, lakini mimi sina kinyongo na yeye.
Mliyamaliza sasa hivi ndo fresh, ndo maana inakuja Matatizo, imezungumzia hizo changamoto.
Hapana, mimi nilisikia tu kwamba anazungumziwa kwamba mimi na yeye tuna ugomvi, lakini nikikutana mimi na yeye sioni huo ugomvi ambao tuko nao yeye akauzungumzia. Kwa hiyo mambo mengine mwisho wa siku tunayaacha kama yalivyo, kwa sababu nikikutana na wewe akiniambia meneja hapo kwamba bwana brother pale anasema ana ugomvi na wewe, naambia basi sawa, haina shida. Lakini sasa tukipata time ya kukutana mimi na wewe, mbona sioni kwamba hata kuna changamoto hata point moja ya ugomvi? Kwa hiyo ina maana kwamba tukikutana mimi na wewe, nikimwangalia meneja, labda umeona hata kuna utofauti kati ya mimi na brother, ambia mbona mimi sijauona, nikamwambia basi mengine tuyaache kama yalivyo.
Sawa sawa. Kwa hiyo CEO wa ile group alikuwa gani nani? Ni wewe na yeye au
Ya hata uandishi wa track tuliandika ghetto. Tunatumia mazagazaga yetu. Unajua idea nyingine zinakuja baada ya kutumia mazagazaga. Yeah. Kwa hiyo hakuna, yani Nipe Ripoti haiko pale kwa ajili ya Spack, wala Nipe Ripoti haiko pale kwa ajili ya Tunda Man. Ni ina maana ni Spack pamoja na Tunda Man, wote walihusika, kile kitu kikawa vile.
yote anaweza kuiperform?
Yoyote anahusika kuperform.
Sababu way back tulikuwa tunajua kwamba mmoja hawezi kuperform, mmoja ana perform, na ikitokea mmoja kaiperform mwingine ana complain.
Hapana, ile ni track ya sisi wote na ni album nzima inaitwa Nipe Ripoti, iko sokoni na imeuza vizuri. Kwa ni ngoma ambayo inahusiana na Spack na Tunda Man.
Sawa. Chochote cha kushare na wananzengo wetu wa Syli Classic ambao wanafuatilia muziki mzuri, Home of Entertainment, ambacho nahisi labda nimekisahau. Wakati huo ukituambia Instagram unapatikana kama nani?
Instagram ni Spack Classic, Facebook ni Spack Classic. Yeah. Nachoweza kuwaambia Watanzania, maana ni Watanzania pamoja na pembeni ya Tanzania, nchi jirani, hata Ulaya pia, kwamba wakawe wakimfuatilia Spack kwa sababu yajayo yanafurahisha. Yajayo yanafurahisha, mziki mzuri unakuja. Wamenimiss, mimi naamini wamenimiss kwa sababu naamini katika mziki mzuri. Kwa hiyo wanifuatilie pia, wafuatilie hii TV. Mengi mazuri yanakuja.
Tutegemee hiyo inakuja, yani project yako mpya inakuja video na audio ama ni audio peke yake?
Hapana, siwezi nika release audio, na release video na audio.
Kuna management au umesimama peke yako?
Management ipo. Management ipo. Usumbufu ni mwingi na ndio maana tunaamua kuwa na management ili management pia hiyo inahusika kujibu kwa nini Spack kakaa kimya. Kwa hiyo kuanzia nilipotoka mpaka hapa nilipo, siamini katika kufanya kazi as a personal bila kuwa na timu. Ya, timu ipo.
Kuna msanii umefanya naye ngoma mkubwa tu ambaye kwangu mimi namkubali na ni mtu ambaye nafuata sana lines zake, lakini kuna vitu baadhi vimemtokea. Huyu tunamaanisha CHID BENZ Chuma. Mwamba. Hivi CHID BENZ hata saizi kama amerudi tena hizo mishe zinatokea, ugomvi mwingi sana. Hivi yule jamaa ukiwasiliana naye huwa mnazungumza nini?
Hakuna shida, tunawasiliana, tunazungumza. Ya, hakuna tatizo.
Kabisa.
Hakuna shida.
Unamshauri nini? Kama nafikiri atakuwa ni brother, sijui itakuwa mnalingana, sijaelewa hapo kwenye umri, lakini unamshauri nini ukiwa kama msanii mwenzie ambaye wewe unajua umuhimu wa CHID BENZ sasa hivi
Sasa kumshauri katika upande gani?
katika harakati zake? Maana tunaona mara gombane mara nini, kuna muda alikuwa anatumia mambo fulani akarudishwa, sasa hivi ndio naona kama ametrend tena, matusi matusi kibao, vitu vingi. Na sasa hivi mtandao iko wazi, kila kitu watu wanaona, na ndio maana tukibahatika kukutana na nyie, hata yeye tukikutana naye tutamuuliza kuhusiana na wewe. Kwa hiyo na wewe inabidi tukuulize kuhusiana na yeye, japokuwa huwezi kumzungumzia. Sasa wewe unachomshauri kama msanii mkubwa tu, icon yetu ya Tanzania?
Cha kwanza yule ni brother. Ni brother nadhani kiumri pia pamoja na kigame. Ni bro, mimi nawaheshimu. Nawaheshimu, lakini siwezi nikazungumza chochote kwenye mfano kama hivyo vinavyo trend, sijui matusi, sijui nini. Inawezekana sina uhakika kama mtu anaweza akatukana tu bila sababu za msingi. Inawezekana kuna mtu kamkwaza. Ya, kwa hiyo mengine ngoja niwaachie wenyewe. Yeah.
Yaani tumepata bahati ya kuongea na wewe katika siku nzuri ambayo ni siku ya maadhimisho ya kifo cha RugeMutahaba. Hivi yule mheshimiwa alikuwa na mchango gani kwako?
Ni bosi. Yeah, alikuwa ni bosi wetu. Yeah, mtu ambaye anajua kwamba huyu anahangaika. Yeah, kwa sababu Mtu ambaye anafahamu umuhimu wa mtu, anafahamu Spack anapambana, ngoja nimshike mkono, ni mtu muhimu sana. Kwa hiyo aliondoka mapema kwa sababu bado tulikuwa tunamhitaji. Ya, ila nadhani alomuhitaji alikuwa na maana yake zaidi. Ya, kwa hiyo tunammiss, tunamkumbuka kwa sababu ameondoka, bado tunampenda. Ya.
Mara yako ya kwanza kukutana na Mheshimiwa Ruge, RIP kwake Mheshimiwa bosi, ni lini na ilikuwaje? Alikwambia nini?
Nilikuwa simfahamu, sema mimi nilisainiwa Tip Top Connection. Ya, na pia tunamzungumzia hapo marehemu pia bosi wetu anaitwa Abdu Bonge, naye pia ametangulia mbele za haki. Ya, kwa hiyo ina maana yeye pia ndo alitumia nafasi yake kunikutanisha na bosi pia Mutahaba Ruge. Kwa hiyo nilikuwa simfahamu, lakini nikamfahamu kupitia marehemu bosi wangu Abdu Bonge. Ya. Kwa hiyo baada ya kukutanishwa pale kulikuwa na project hiyo ya Nipe Ripoti ya mimi na Tunda Man. Kwa hiyo bosi yeye alitumia nafasi yake kumshirikisha bosi Abdu Bonge, alitumia nafasi yake kumshirikisha bosi Ruge ili tuweze kusupport Nipe Ripoti ifike sehemu ambapo tunahitaji. Kwa hiyo Ruge kama Ruge bosi alisimama kuipush Nipe Ripoti, sio track kama track, isipokuwa album nzima ya nyimbo 12. Ya, kwa hiyo ninachokumbuka kutoka kwake, yeye ndo amesupport vya kutosha sana album ya Nipe Ripoti. Na baada ya kuisupport album ya Nipe Ripoti, maisha pia tofauti ya Spack pamoja na Tunda Man yalikuwa ni tofauti. Ya, kwa sababu tulisapotiwa, track ikafika, show zikawa ni nyingi, album ikauzika. Ushanifahamu. Kwa hiyo ina maana baada ya kupiga mtonyo kuna maisha tofauti yanaendelea. Ya, kwa hiyo namkumbuka kwa hilo.
Na kweli unaamini alikuwa jasiri muongoza njia kwa staili hiyo?
Ya, tena yule ni more than jasiri. Ya, ni mpambanaji alikuwa. Ya, tuna miss.
Sasa mimi naamini tuna mengi ya kuzungumza, hatuwezi kuzungumza tukayamaliza, lakini kwa haya machache ambayo tumezungumza mtu atakuwa amejifunza. Mimi nakushukuru sana.
Asante sana bro.
Yes, ladies and gentlemen, tumepiga story na mwanetu anaitwa Spack kutoka Dar es Salaam, maandishi matatu, lakini mtu ambaye anafanya muziki wake mzuri mwenye ladha na toni ya tofauti kabisa, na amekuambia kwamba muziki wa sasa hivi una miss vitu fulani, na kama utakuwa una akili na unafanya muziki basi utakuwa umeshajua nini ambacho kina miss, kwa sababu hata mimi mwenyewe akili yangu inaniambia kuna kitu kina miss kwenye muziki wa sasa hivi. Na asante kwa kuendelea kuwatch, asante kwa kuendelea kuwa na sisi. Hii ndio Home of Entertainment, tutapata exclusive zote, udaku wote, udambwi udambwi wote, yani mazaga zaga yote utayakuta hapa Syli Classic TV. Instagram syliclassictv na YouTube tunapatikana vile vile. Mimi naitwa Jay Waladha kwenye kipaza, lakini Instagram pale mjini tukutane kwa jina hilo hilo Jay Waladha Official. Behind the camera mkali wangu wa shoti, mzee wa kuhangaika, mzee mhangaikaji mwenzangu Baba la baba, nakushukuru sana mzee wangu I am Kasa pale Instagram. Lakini leo bwana sikuwa peke yangu, nilikuwa na crew kutoka Mwanza pale. Kwa hiyo shout out na mashavu makubwa kwa Malezi director na msaidizi wake Yobert pia. Shout out kwa mwanangu Mato director pia, upcoming director mmoja mkali sana. Kwa hiyo ukikaa na sisi Syli Classic utaweza kumfahamu pia. Cheers.
Mziki mzuri bado upo, tuendelee kuifuatilia Syli Classic TV. Ya, tutafahamu mengi mazuri kutoka kwa Spack. Yeah, one love.